Tukielekea katika bunge la Senate ni kuwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameagizwa na tume ya maridhiano na mshikamano wa kitaifa NCIC kufika mbele yake kwa madai ya kutoa matamshi yanayoweza kuibua chuki za kikabila. Mwenyekiti wa tume hiyo mhubiri Samuel Kobia amesema Natembeya anatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo tarehe 28 mwezi huu kufafanua kuhusu matamshi ya kudhalilisha yanayodaiwa kulenga jamaa moja katika kaunti hiyo ambaye imekuwa ikishinikiza kugawanywa kwa kaunti hiyo. Na anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim, tofauti zinaendelea kuibuka kati ya Natembeya na naibu wake Philomena Kapkory ambaye anadai kwamba maisha yake yamo hatarini na akaandikisha ripoti katika asasi husika.
I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the governor.
Mzozo unaotokota kati ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na naibu wake Philomena Kapkory unaonekana kusababisha makabiliano makali. Tofauti zao zilifika kwenye bunge la Seneti lenye jukumu la kusimamia operesheni za kaunti hiyo. Siku ya Jumatatu, kamati ya bunge la Seneti inayohusika na masuala ya ugatuzi na ushirikiano na tume ya mashikamano wa kitaifa NCIC kuhusiana na kile kinachosababisha tofauti hizo.
And it says that she complains, alleges that the governor of Trans Nzoia is opposed to the creation of a county for Sabaot and is on record stating that the Sabaots were dreaming and they will not get any county despite their position.
Akifika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Wajir Sheikh Mohamed Abbas, mwenyekiti wa tume ya NCIC Kasisi Samuel Kobia alisema gavana huyo anakabiliwa na uwezekano wa kushtakiwa kwa makosa ya kutoa matamshi yanayoweza kuibua chuki za kikabila.
The action that we have taken so far, and for us this is very important, is that we started the investigations. We have summoned the governor, His Excellency George Natembeya, for the offense of ethnic contempt.
Haya yanajiri huku naibu gavana wa kaunti hiyo akidai maisha yake yamo hatarini kutokana na msimamo wake kuhusiana na matamshi hayo.
On the issue of deputy governors, actually it's in discussion in the Senate that we need to bring now, we want to change the act so that we can be able to at least give them a responsibility.
This issue of budget, we need also to tell the MPs, our senators, tell them, look, you help these people. Because how do you expect somebody to come to NCIC to complain about Lamu and they cannot afford to go to Lamu?
Mapema mwezi huu, Natembeya alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri huku kukiwa na mzozo kati yake na naibu wake Philomena Kapkory. Uhusiano unaoendelea kudorora kati ya magavana na manaibu wao pia umeshuhudiwa katika kaunti za Siaya na Meru. Kamati hiyo pia imemwalika waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, huku tume ya NCIC ikipania kutamatisha uchunguzi wao mwezi ujao. Abdiaziz Hashim kutoka majengo ya bunge, Darubini.